On standardmedia.co.ke and on our YouTube channels as well. Talk to us across our social media platforms at KTNNewsKE, at Dennis Aseto. Our hashtag is Checkpoint. But now let's go straight to our top story this hour. The return of killer gangs in Mombasa have claimed its latest victim, Aisha Abubakar, the acting Kilifi County election manager of IEBC, was brutally murdered by a gang of intruders inside her Bamburi home in Mombasa County Saturday night. The deceased had served in various stations in the coast region, and her last post was in Magarini constituency, where she served as a senior election officer. Magarini constituency in Kilifi County has a pending by-election necessitated by the nullification of election of area member of parliament by the Supreme Court after successful appeal by Stanley Kenga of the United Democratic Alliance Party. The attack also left the deceased 17-year-old son, Kasim Hassan, with serious injuries.
The way it's vile inaonekana, these guys just wanted kumaliza mamangu, which they've achieved. So.
Wamechukua vitu kidogo sana kwa nyumba, wamechukua TV na kuna mkoba wa IEBC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini, hawakuchukua tena kitu kingine zaidi.
Huyu mama hakuwa anatembea usiku, alikuwa ameingia, yuko ndani ya nyumba yake akijua usalama huko wa kutosha, na hata nyumba yake iko na milango ya vyuma na madirisha ya vyuma, lakini wale watu pata access ya kukata na kuingia ndani na kumpiga na kumuua pale pale na kumjeruhi mtoto wake. Hii ni masikitiko makubwa sana.
Hatua za haraka kuhakikisha kwamba wale wamehusika wameweza kutiwa mbaroni, na tunajua sasa siku hizi polisi wana vifaa vya kisasa kuweza kuchunguza na kuweza kuwashika watu kama hawa.
Sad pictures there. At least two people have been reported.